Kwa majina naitwa Osman Sharif. Leo nataka niguzie jambo la pending bills kwa sababu inaumiza hii town na county kwa jumla. Na gavana aliunda jopo ya kuchunguza uhalali wa pending bills, na mpaka saa hii hawakuweka wazi ripoti yao, na wafanyabiashara wengi walifunga biashara zao, na leo hii town ya Isiolo ama county ya Isiolo kwa jumla kuna shida ya upungufu ya biashara kwa sababu wale walitoa huduma zao kwa county hawakulipwa kuanzia hata kuna ile pending bills ya zamani, wale hata walitangulia gavana ya sasa hivi. So ile kitu mi nasema kama pia mfanyabiashara, ingawa mimi sijawahi fanya biashara na county, lakini mimi naona ya kwamba kuna hasara kubwa hiyo pending bill ilileta, na kuna watu wengi ambao walishinda kusomesha watoto wao, na kwa sababu biashara yao ilifungwa, na hizi mahardware ambayo walikuwa wanaajiri wa vijana wetu nyingi ilipunguza hiyo idadi kwa sababu walishinda kuendeleza hiyo biashara kwa sababu ile pesa wanafaa itumike kuendeleza hiyo biashara haiko. So tunaomba serikali ya county iharakishe kama hiyo pending bills ambaye si halali, waseme wazi ya kwamba ile pending bills ambayo iko kwa wale wanangoja si halali, ndio watu waende wajitegemee kwingine, na hiyo pending bills isitumike kuendeleza siasa yetu, eti ati kushikilia hiyo pending bills ile kutafuta loyalty ya kisiasa kwa kushikilia hiyo pending bills. Kama ni halali ilipwe, kama sio halali county iseme ya kwamba hii kitu si halali, ndio watu waende kujitafutia kwingine. Unajua, kwanza serikali ya ugatuzi wakati wanabadilisha uongozi kati ya governor ambaye anatoka na governor ambaye amechaguliwa, kuna ile transition committee ambayo wanafaa kuweka wazi kama hiyo miradi ambayo ya Abattoir, county headquarters, county assembly, wanafaa kusema ya kwamba kuna hii pesa ambayo imewekwa na hii governor ambayo anachukua uongozi anafaa kuweka hii. Ile ya kamati ya bunge ya county wanafaa kusema kabla miradi yoyote ile miradi ilikomwa kabla kuanzishwa, wanafaa kusema ya kwamba hii miradi ile pesa ilitengewa na serikali ya hapo awali ni hii, na hii serikali tunataka kutenga kiasi ya pesa fulani, lakini ile ulegevu sasa haiko kwa governor, iko katika hapa, iko hapo kwa county assembly, kwa sababu hawa kazi yao ni kutenga pesa na kazi yao ni kufanya oversight. Hawa ndio wanafaa wawajibike, waeleze wananchi ni kipi inaendelea. Isiolo na hata baadhi za kaunti ya ASALs haziendelei kwa sababu lengo ya serikali ya ugatuzi ni kuleta pesa kutoka kwa juu na ilete mashinani ili watu wajiendeleze kibiashara, kimaendeleo. Lakini hapo sasa maneno ni tofauti kwa sababu ugatuzi ndani ya Isiolo inaleta kero na ufukara kwa sababu baada ya kupata katiba mpya watu walikuwa walisherekea kwa sababu wanaona ya kwamba serikali ya ugatuzi italeta kuleta matumaini ya maendeleo na biashara kunawiri, lakini vile tuko sasa baada ya miaka 15, kwa sababu saa hii tuko katika miaka 12 na tulibakisha tu miaka 3 kukamilisha miaka 15, na hakuna kitu ambayo tunaweza jivunia tuseme ya kwamba hii ni matunda ya ugatuzi.